Hafi, atafufuka pamoja naye. Na hii ndiyo sababu ya hawa ndugu zetu na dada zetu leo hii watakaobatizwa wataingizwa katika maisha mapya, maisha hayo ya ufufuko. Tunabatizwa kwa sababu tunataka hatimaye tuweze kufufuka na tuweze kuishi na Kristu milele yote. Kwa hivyo ufufuko wake ni ishara kubwa kwetu sisi kwamba hata sisi, yeye aliyetufia ameondoa giza, ameshinda kifo, na hata sisi japokuwa tutakufa tutaishi tena. Hiyo ndiyo fumbo kubwa la imani yetu, kwamba hata sisi pia tutaishi, hata sisi tutashinda kifo jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristu alishinda kifo hiki. Usiku huu kwetu pia ni usiku wa matumaini, matumaini kwamba Kristu aliyepitia machungu, aliyeteswa, aliyekataliwa, sasa ni mshindi. Sasa ni mshindi. Inatupa matumaini kwamba hata sisi licha ya yale yote tunayopitia, wakati mwingine magumu, wakati mwingine ya kusikitisha, ya kulete huzuni, ya kulete hata majonzi, Kristu ametushindia. Kristu anaendelea kutupigania na sisi katika hali zetu, hatuwachi. Huyu Kristo anatukumbusha kwamba sasa tulete yote kwake, yeye ambaye alishinda hata kifo. Hakuna kitu kingine binadamu anaogopa kushinda kifo, na hicho sasa Kristu amekishinda, kiko chini ya utawala wake, na kifo hakina nguvu tena, jinsi ambavyo Mtakatifu Paulo anatuambia. Kwa hivyo katika kusherekea ufufuko wake huu kwetu sisi ni ishara kubwa, ni ishara ya kwamba hata sisi sasa tumepewa mwaliko mpya, na sisi pia tumekuwa wana wa ufufuko. Kuwa wana wa ufufuko ni kusema kwamba yale ya kale tumeyazika, na Kristo anatualika tuyazike dhambi zetu, tuzike na maovu, tuzike na hofu zetu, kwa sababu yeye sasa ametushindia. Yeye sasa amelete mwanga mpya katika maisha yetu. Ufufuko wake Kristo huu ni dhihirisho kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye nguvu. Pilato hana nguvu, wakuu wa makuhani hawana nguvu, kwa sababu wote amewashinda na ametushindia sisi kilicho bora zaidi, uzima huo wa milele. Kwa hivyo tunaposherekea siku hii ya leo, tunaalikwa kuweza kuliamini na kuliishi ufufuko huu wake Kristo. Na maisha yetu kama Wakristo ni maisha ya kuishi ufufuko huo, kwa sababu kaburi sasa li wazi. Wale wakuu wa makuhani waliposikia kwamba kaburi ni wazi, walienda kushauriana na wale Warumi ili waseme kwamba wanafunzi wake wameiba mwili ule. Na kama kweli wangeuiba, basi wangeweza kutafuta na waupate mwili huo, basi ingekuwa dhihirisho kwao kwamba hakika waliiba. Lakini Kristo aliendelea kuonekana na kuwa kati yao.
Yule ambaye waliona wamemmaliza, wamemuua, hawangeweza tena kuua, hawangeweza tena kumshinda, kwa sababu hakuwa mwili tena. Kwa sababu ya ufufuko wake hawangeweza kumshinda tena, hawangeweza kumshika tena, hawangeweza kumtesa tena, kwa sababu yote aliyashinda. Tuombe basi ili tunapoendelea kusherekea tendo hili kubwa ambalo Mungu alifanya kumfufua mwanawe, ni dhihirisho kwetu ya uwezo wa Mungu katika maisha yetu, na kwamba hakuna ambalo kwake halitawezekana. Hata wakati sisi tunakata tamaa, hata wakati sisi tuna hofu kuona kwamba tumeshindwa, haiwezekani, mwenye kumwamini yeye inawezekana, kwa sababu hakuna linaloweza kumshinda. Tuendelee basi kuomba ili aendelee kudhihirisha imani hiyo ya ufufuko, imani hiyo tunayoisherehekea kila wakati, imani hiyo inayotutia nguvu ya kuweza kuendelea katika safari hii ya imani, tukiwa na tegemeo kwamba hata sisi mwishowe Mungu atatupa tuzo hilo la milele. Tuombee hawa ndugu na dada zetu basi watakaopata neema ya sakramenti hii ya ubatizo. Sherehe ya Pasaka ni sherehe ya kuzaliwa upya. Hawa sasa wanaondolewa katika maisha ya giza na wanaletwa katika mwanga wa Kristu waweze kuanza maisha mapya, safari ya imani. Tuwasaidie katika kuangalia njia ya maisha yetu, waweze kupata mifano bora ya kuishi maisha ya Ukristo, waweze kutengana na maovu ya maisha na yale mambo mengine yanayoweza kuwatenga pamoja na Kristo. Wawe watu wa sala, wawe watu wa imani, wawe watu wa kusoma neno la Mungu na kulishika. Isiwe tu kuja katika ubatizo kama sherehe, iwe kwamba huyo Kristu hakika ameweza kufufuka na nyinyi mkaweza kumshuhudia, na ndiyo sababu mmeona kwamba mnastahili sasa kuishi ndani yake, atembee pamoja nanyi, awaoneshe njia za imani na mwishowe aweze kuwafikisha katika ufalme huo wa milele. Nyinyi ni mazao ya kanisa linalo wake Yesu Kristo, na ndiyo sababu tunasema katika Pasaka wanazaliwa upya wafuasi wake Kristo. Kanisa la Kristo linaongezeka kwa hao ambao wamebatizwa. Basi kanisa liongezeke, la liongezeke na watu wenye imani watakaoweza kusimamia imani hiyo ya Kikristo kikamilifu, ambao hawana uoga, ambao watasimama hata kama ni kifo, wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa sio cha kuwashtua, Kristo amekishinda. Tuombe pia kwa ajili yetu sisi wenyewe ambao katika Pasaka hii tunarudia ahadi zetu za ubatizo, tunafanya tena maagano na Kristo mwenyewe, tunasema yale tunayoyasadiki na tunaendelea kusadiki kwa Kristo, tunaendelea kusadiki kwa neema hiyo tuliyopewa, na tuko tayari kuendelea kusafiri katika maisha haya ya imani. Kwa hivyo hata sisi na sisi tunazaliwa upya, tunapewa mwanga huo mpya. Maji yatakayonyunyiziwa, tutakayonyunyiziwa yanatukumbusha ahadi tulizoweka na neema hiyo mpya ya ubatizo. Hawa ambao watabatizwa leo, sehemu moja ya ubatizo itakuwa ni ya kuwawekea wao kile kitambaa cheupe kwenye vichwa vyao.
Kitambaa nyeupe ni ishara ya usafi, ni ishara ya ukamilifu katika maisha yako. Na sisi sote tuliobatizwa tulipewa kitambaa kile. Sijui kitambaa chako leo hii kinakaa namna gani? Unajua kitambaa cheupe kile ukikiwekea wino unaanza kukiharibu. Labda ukiweka ule wino ni kama ishara ya dhambi tunayomwaga katika kile kitambaa. Sijui kitambaa chako leo hii ni cheupe ama ni cha rangi nyekundu ama ni cha rangi ya manjano ama ni cha rangi ya aina gani? Mama Kanisa ametupa namna pia kwamba tukitambua kwamba ule usafi umekosekana, haupo, tumeuharibu, tumeunajisi, tuweze kurudi kwake na kuchota neema za msamaha ambao Kristu kwa ufufuko wake ametupa bila kulipia chochote. Na ndiyo sababu sakramenti hiyo unapoiendea hakuna ambaye anakulipisha, ni cha bure, kwa sababu Kristu alikipa kanisa, alipea kanisa lake neema ya sakramenti hiyo, iwe namna ya watu wa Mungu kuja kuchota neema za msamaha wake ambazo alizikamilisha pale msalabani. Tuombe basi ili sisi ambao tunashiriki maisha haya mapya, maisha ya wokovu, Pasaka kwetu iweze kuwa mwamko mpya katika njia yetu ya imani, tukaweza kuwa Wakristo wakamilifu, sio tu kwa maneno, sio tu kwa jina, lakini katika matendo